Yako maeneo mawili muhimu sana, eneo la kilimo na eneo la mifugo. Kwenye ufafanuzi na maelezo ya jumla huku ndani kwenye taarifa hii, pamoja na kwamba kwenye hili jedwali la utangulizi yapo, lakini humu ndani sijaona jambo lote kuhusiana na kilimo na mifugo. Inawezekana kwenye taarifa kubwa ikawepo, lakini kwa nataka kuchangia Mheshimiwa Mwenyekiti kwenye ile eneo la kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa mkoa wa Tanga walio wengi ni wakulima na wafugaji, na ndio kundi kubwa sana la wananchi wa mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ile eneo la kilimo tunaipongeza bodi ya mkonge, kwa kweli inafanya kazi nzuri sana, lakini tumekuwa na changamoto mbili kubwa kwenye mkoa huu kwenye zao la mkonge, ambazo pamoja na kwamba zimesemwa muda mrefu, ni vizuri kama halmashauri kuu na kama chama mkoa tukazijua ili tuzibebe pamoja kupeleka kwenye vikao vya juu kwa ajili ya utatuzi wa huko mbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa mkonge serikali imehamasisha sana wananchi. Wananchi wameitikia kwa kiwango kikubwa sana. Mimi nina uhakika miaka miwili au mitatu inayokuja mazao kwenye upande wa mkonge yataongezeka zaidi. Lakini changamoto kubwa tulionayo Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tuna upungufu mkubwa sana wa mashine za kuchakata mkonge. Mkonge mwingi wa wananchi unakaa shambani muda mrefu, wanashindwa kupata fedha, wakati mwingine mpaka unaanza kuharibika kwa sababu ya changamoto ya mashine. Tunajua kwamba serikali haiwezi kununua mashine zote ikaweza. Vyama vyetu vya msingi vilikuja na utaratibu wa kutaka kupata mikopo ya fedha kutoka kwenye taasisi za kifedha kwa ajili ya kununua mashine za kuchakata mkonge. Kwa miaka zaidi ya miwili mchakato huu haujafanikiwa. Ni vizuri tuombe ofisi ya mkuu wa mkoa na mrajisi wa vyama vya ushirika, hebu tukae na vile vyama tuvisaidie, na kama inashindikana basi tupeleke juu ili wizara na serikali waone namna ya kutusaidia. Bila kupata mashine za kutosha za kuchakata mkonge hatutawasaidia wakulima wetu. Lakini eneo la pili kwenye mkonge, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kule Tanga, wewe unajua mwenyekiti, tarafa ya kule Korogwe, tarafa ya Bungu yote ni wakulima wa chai. Tuna changamoto ya kufungwa kwa viwanda ilivyokuwa imekuwa na kampuni ya Mohammed Enterprises. Tumelisema bungeni, tumefanya vikao na Wizara ya Kilimo, lakini bado hatujapata ufumbuzi mpaka sasa. Ukienda Bungu hali ya wananchi ni mbaya. Yuko mwananchi ambaye zaidi ya chai anayovuna na kwenda kuuza hana kipato kingine. Kwa zaidi ya miezi 5 viwanda vimefungwa. Tunajitahidi kuwaeleza wananchi, tunajitahidi kufuatilia, lakini changamoto hii imekuwa ni kubwa, hali ya wananchi ni mbaya, na kwenye uchaguzi pia mwenyekiti itatuathiri sana. Nilitamani niliseme hili ili kama Chama cha Mapinduzi mkoa tulibebe pamoja kwamba ni ajenda yetu kubwa na muhimu, tuwasaidie wale wananchi wa upande wa Bungu, lakini pia wananchi wa Lushoto. Kingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ukurasa wa 7, ukurasa wa 8, taarifa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa imeonyesha pamoja na kupata bilioni 18 kwa upande wa TANROADS, lakini moja ya kazi ambazo zimefanyika ni upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa baadhi ya barabara, na imetajwa mule barabara ya kutoka Soni Old Korogwe, Soni Bumbuli Dindira mpaka Korogwe. Bahati nzuri meneja wa TANROADS wa mkoa yupo. Mara ya mwisho tulizungumza bungeni na meneja wa mkoa alishiriki kwenye vikao ambavyo mimi tulifanya pamoja na waziri wa ujenzi, na walitueleza kwamba kwenye hatua sasa ya kuanza kuandaa taratibu za manunuzi kwa ajili ya kupata mkandarasi kwa ajili ya barabara hii, lakini mpaka leo kumekuwa na ukimya. Ni vizuri kwa sababu meneja wa TANROADS wa mkoa yupo na mkuu wa mkoa yupo, tukapata majibu, ili kama hakuna majibu basi tuendelee kuunganisha nguvu pamoja kusukuma hili jambo kwa ajili ya kupata barabara ya lami kwenye eneo hili la kutoka Soni kuja Bumbuli kwenda Dindira mpaka Korogwe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.